Tulianza kujifunza kwa habari ya malaika wa Mungu, na leo kwa neema ya Mungu tutamalizia hapa kwenye malaika ili tumalizie tena silaha nyingine ya vita vyetu kabla maombi haya hayajaisha. Amen. Sasa wale ambao walikuwepo jana, nilianza kuongea kwa habari ya huduma au kazi za malaika ambazo wanazifanya hapa duniani. Sikuongelea kule mbinguni, nilisema kazi au huduma za malaika wanazofanya wakiwa hapa duniani. Na nilikwambia tunajifunza kwa habari ya malaika kwa sababu ni viumbe ambao wamekuwa na mguso unaoonekana waziwazi kuanzia kwenye Agano la Kale hata kuja kwenye Agano Jipya. Tumewaona kuanzia kitabu cha Mwanzo, Biblia inawaongelea na vitabu vingi vilivyofuata. Lakini pia hata unapoona Yesu alipokuja kwenye Agano Jipya sasa, anasema malaika pia walikuwa wakimhudumia Yesu. Malaika walikuwa wakifanya kazi pamoja na Yesu. Unaona, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wakati Yesu anakuja, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5, anasema kuna malaika ambaye alikuwa anashuka anatibua kisima fulani na watu wanapata uponyaji kwa njia hiyo. Maana unaona kazi yao ni endelevu. Mambo waliokuwa wanayafanya ni mambo ambayo yamekuwa na mguso hata katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa kwa nini tunajifunza. Lakini pia moja ya sababu kwa nini tunajifunza ni ili uwajue na uweze kuwatumia. Chochote ambacho ukijui uweze ukakitumia au pia uweze ukafaidika nacho vizuri. Moja ya silaha kubwa ambayo shetani anaitumia kuzuia watu wa Mungu ni ujinga, kutokujua. Kutokujua kokote kwenye eneo lolote au kwenye kitu chochote kunaweza kukakuwekea mipaka ya kunufaika na baraka au neema iliyoko juu ya hicho kitu ambacho Mungu amekifanya. Bwana asifiwe sana. Sasa jana nikakwambia, nilikutajia mambo kama manne, nikakwambia malaika ni watu, ni wajumbe wa Mungu, wanatumwa kutuletea ujumbe au taarifa. Malaika wanatumwa au wanatumiwa na Mungu kutuletea ujumbe au taarifa. Na kundi hili la malaika wanaodili na taarifa au ujumbe ni malaika wanaitwa, ni malaika anayesimamia hicho kitengo, yani cha malaika ni Gabriel. Kwa hiyo Gabriel ni malaika mkuu hicho kitengo cha taarifa ambaye ana malaika wengi wako chini yake. Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza ule mstari wa 26, Luka sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 26, anasema katika mwezi wa sita malaika Gabrieli akaja nyumbani kwa Mariamu akamwambia Mariamu, umepata neema, utazaa mtoto atakuwa na sifa 1 2 3. Unaona hapo Gabrieli ametumika kuleta taarifa. Wapo malaika ambao kazi yao ni kuleta taarifa. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe, malaika wote wanaweza kuwa wameumbwa wakiwa na uwezo unaofanana na au hasa wale, achana wale malaika ambao ni wakuu, wanaweza kuwa wameumbwa kwa uwezo unaofanana, lakini wanaheshimu mipaka yao ya kutumika. Ni mfano, kuna askari wa magereza, kuna wale wa barabarani, kuna wale wa kule jeshini na wengine wengi. Kila mmoja anaheshimu mpaka wa mwenzake. Wote askari wote, ili mtu awe askari lazima awe mtu kwanza. Ili yoyote awe askari lazima awe mtu kwanza. Kwa hiyo hata hawa malaika ili waweze kutumika kwenye hizo ajenda za Mungu lazima awe malaika kwanza. Lakini wanaheshimu vitengo vyao na nafasi zao. Kwa hiyo nikakwambia jana, nikakupa njia tatu. Nikakwambia wanaweza kukuletea ujumbe wa Mungu kwa wao kukutokea waziwazi. Pili, nikakwambia wanaweza kukuletea ujumbe wa Mungu kwa njia ya maono au ndoto au mawazo. Wanaweza kukupa wazo, nikakupa na maandiko ya kuthibitisha hayo. Lakini nikakwambia wanaweza kukuletea pia ujumbe wa Mungu kwa kufunulia siri. Kuna siri nyingine ambazo hautazijua mpaka umekutana na aina fulani ya malaika wa Mungu. Au kuna siri nyingine ambazo Mungu akitaka uzijue atakutumia malaika wakusaidie. Nikakuonyesha Yakobo alipata siri ya namna ya kuzalisha wanyama wenye marakaraka. Wakati huo wale wanyama wanaotumika kuzalisha hawakuwa na hizo sifa. Kwa hiyo ni siri. Na kwa nini Yakobo aliletewa kwa njia hii? Ni kwa sababu pia hakukuwa na namna nyingine ya Yakobo kutoka kwenye ule utumwa wa kumtumikia baba mkwe wake ambao alikuwa anauendeleza kwa miaka mingi. Lakini kuna siri nyingine nyingi kwenye Biblia ambazo watu walifunuliwa na malaika wa Bwana. Nikakuonyesha kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema huu ni ufunuo wa Yesu ambao Yohana aliletewa kwa mkono wa malaika. Maana malaika alimletea ufunuo. Nikakuonyesha kwenye Ayubu pia malaika wanapewa jina kama wakalmani. Maana wanaweza wakatafsiri mambo ya kiungu wakakuletea kwenye lugha ambayo wewe unaelewa. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili pia nikakwambia malaika wanafanya kazi ya kutuhudumia, wanafanya kazi ya kutuhudumia. Nikakuonyesha kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 ule mstari wa 11, malaika wanafanya kazi ya kutuhudumia. They are, niseme labda ni watumishi ambao wanawatumikia na kuwahudumia wale ambao Biblia imesema wanaurithi nini? Wokovu. Nikakusomea jana Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 13 na 14, anasema malaika ni watumishi wanaowatumikia wale watakaorithi wokovu. Na nikakwambia moja ya kitu kinafanya malaika wawe watumishi wetu, cha kwanza ni kwa sababu ya nafasi ambayo tumeipata kupitia wokovu. Wokovu umetuhamisha ukatutoa katika ufalme wa giza ukatuketisha juu sana pamoja na Kristo. Kwa hiyo malaika wanachokiheshimu kwetu ni nafasi ambayo Mungu ametuweka. Tukiongea tunaongelea kutoka kwenye ile nafasi mahali pa juu sana, juu kupita kila ufalme, juu kupita kila mamlaka, juu kupita kila usultani. Kwa hiyo tukiongea wanaiheshimu nafasi. Nikakwambia hata leo akitokea mtu amechaguliwa akafanywa kuwa mkuu wa wilaya, hata kama alikuwa ni mjomba wako, alikuwa ni rafiki yako, akianza kuongea safari utamtii kwa sababu ya nafasi alionayo. Hata kama mfano tuchukulie mfano labda rais wetu wa nchi Mama Samia, anaweza akaongea, kuna wakati anaweza kaongea, hata kama wale watu, kuna watu walikuwa ni marafiki zake wa karibu, safari kuna namna wanamchukulia kwa uzito, kwa sababu akiongea sio tu rafiki yao, ana kofia nyingine imeongezeka ya urais. Kwa hiyo akiongea kuna vitu ataongea tutavichukua, sio kama rafiki, sio tu kama mama, tunavichukua kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo malaika wanakuheshimu wewe, sio kwa sababu tu wewe unaomba kwa sauti kubwa, sio kwa sababu eti tu wewe unatoa sadaka sana, hapana. Ni kwa sababu ya nafasi ambayo wokovu umekuweka kule kwenye ulimwengu wa roho. Lakini cha pili nikakwambia malaika wanakusikiliza au wanakutumikia au wanatekeleza majukumu yao ya kiutumishi kwenye maisha yako, kwa sababu unachokitamka ni neno la Bwana. Kila anayetamka neno la Bwana anawafanya malaika waingie kwenye utumishi, kwa sababu Biblia imesema malaika ni hodari katika kutendea kazi neno la nani? La Bwana. Lakini pia kingine kinafanya malaika wawe watumishi wako ni kwa sababu ya uchaji au ucha Mungu ulionao. Kila mtu ambaye ni mcha Mungu ana kundi la malaika wamepewa au amepewa ili waweze kumhudumia. Sasa mimi leo niendelee na jambo lingine. Niliongea jambo la tatu jana, nikakwambia malaika pia wanaweza kumtia mtu nguvu. Nikakupa mfano wa kwangu binafsi, nikakupa mfano wa Bwana Yesu, nikakupa mfano kwa kukueleza hasa wale watu ambao mnapenda kufunga, unapenda kufunga mifungo mirefu ya siku nyingi, unahitaji malaika wa kutia nguvu. Na nikakuonyesha sio tu nguvu za kiroho, malaika hawakupi tu nguvu za kiroho, kuna wakati wanakupa nguvu za kimwili kabisa. Unaona kuna nguvu inaongezeka ndani yako. Nilikupa ushuhuda jana kupitia maisha yangu binafsi, lakini nikakuonyesha pia kupitia maisha ya Bwana Yesu. Na jambo lingine nikakwambia malaika, ambalo sana tulimalizia nalo jana, nikakwambia malaika wanafanya kazi ya kutulinda na kutuokoa. Leo naomba nianzie hapo. Malaika wanafanya kazi ya kutulinda na kutuokoa. Kitabu kile cha Zaburi 34 ule mstari wa 7, Zaburi 34 ule mstari wa 7, wewe utasoma hapo juu. 1 2 3 twende. Anasemaje? Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Unaona hilo neno malaika wa Bwana hufanya nini? Kituo. Tafsiri yake ni kwamba kila aliyeokoka ana malaika. Yaani ni hivi, kila aliyeokoka yeye ni kituo cha malaika. Tafsiri rahisi tu. Kila aliyeokoka na anayemcha Mungu na anayeishi maisha matakatifu, yeye ni kituo cha malaika. Tafsiri yake ni kwamba kila huyo mtu atakapoenda ana malaika wamepewa kazi ya kumfuata, kazi ya kumlinda, kazi ya kumzunguka. Kila ambaye ni mcha Mungu anazungukwa na malaika. Wewe uliye hapa unazungukwa na malaika wa Mungu. Kuna malaika wamekuzunguka. Unapotoka, hata ukiwa peke yako, unatoka kwenda sokoni, unatoka kwenda shuleni, unatoka kwenda kazini, uko barabarani, una jeshi la malaika wamekuzingira. Elisha alikuwa anajua ukweli, akamwambia yule mtumishi wake akasema, Bwana Yesu, nakuomba umfungue huyu mtu macho aweze kuona walioko upande wetu. Kila uliokoka, haijalishi unaomba sana uombi sana, kigezo hapo ni kumcha Bwana. Kama unamcha Bwana, sio kuomba sana, achana kuomba sana, achana kufunga sana, achana kutoa sadaka sana, ila kama tu unamcha Bwana, maana unaishi maisha matakatifu, malaika wamefanya kituo, wanakuzingira. Hebu sema wananizingira. Sema tena wananizingira. Kwa hiyo yoyote anayetaka kukufikia lazima ahakikishe kwanza ana uwezo wa kuwashinda malaika waliokuzunguka, baadaye ndio aweze kupenya akufikie wewe. Wewe ulioko ambaye umezungukwa na malaika. Andiko jingine nikakuonyesha. Andiko jingine nikakuonyesha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 10. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 10. Huyu ni shetani anakiri waziwazi ya kwamba kila muda alipokuwa akimwendea Ayubu. Kumbuka Ayubu, Mungu anasema kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema Ayubu alikuwa ni mtu mmoja katika nchi ya mashariki ambaye alimcha Bwana na kuepukana na nini? Na uovu. Na kwa sababu alimcha Bwana, tumeona kila anayemcha Bwana ana malaika wanafanyeje? Wanamzunguka. Sasa mstari wa 10 sasa. Angalia shetani anakiri waziwazi. Anamwambia Mungu, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10, anasema, je, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote? Anasema pamoja na nyumba yake, pamoja na vitu alivyonavyo.
Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Maana yake kila mtu ambaye ni mcha Mungu kwanza anazingira, kuna wigo wa malaika umekuzingira. Pili, wigo wa malaika unazingira nyumba yako. Tatu, wigo wa malaika unazunguka nini? Vitu ulivyo navyo, gari lako, shamba lako, duka lako, biashara yako, chochote ulichonacho kina malaika wanakizingira. Kwa hiyo Ayubu anatuthibitishia waziwazi ya kwamba ukimcha Bwana kuna wigo. Kila adui anayekujia anauona wigo umekuzunguka. Majeshi, majeshi. Zekaria sura ya 2 mstari wa 5. Zekaria sura ya 2 mstari wa 5. Bwana anasema mimi nitakuzingira kama ukuta wa moto na nitafanyika hiyo amani ndani yako. Maana yake kila aliokoka ana wigo wa moto umemzingira. Ana ukuta wa moto ambao ndio malaika wa Bwana, ana ukuta wa moto ambao ndio malaika wa Bwana umemzingira. Hebu sema nimezingirwa. Kwa hiyo kila muda adui anapotaka kukwambia kwamba kuna uwepo wa kipepo, kuna nguvu za giza zinakuzunguka, sisi kuna watu ambao wanakuzunguka, jikumbushe ya kwamba mbali na nguvu za giza, mbali na mapepo, mbali na majini, ninao malaika wa Bwana wamenizunguka katika jina la Yesu. Na hata shetani anajua. Na ukumbuke hapo pia shetani alikuwa ameshajaribu kumwendea Ayubu, sio mara moja, sio mara mbili, ili atake kumwangusha, atake kumwangamiza, atake kumdidimiza. Kama walivyoshindwa kwa Ayubu, washindwe na kwako kwa jina la Yesu. Jambo lingine tena nikakwambia, jambo lingine tena nikakwambia, jambo lingine tena nikakwambia, sio tu malaika wa Bwana wanafanya kazi ya kukuzingira, lakini pia wanafanya kazi ya kukuokoa. Kuna tofauti ya kulinda na kuokoa. Kuna tofauti ya kulinda na kuokoa. Kuokoa ni kitu ambacho inawezekana kimeshaanza kuingia kwenye matatizo na adui kuna namna anakuwa kama anataka kukiweza, au kuna tukio linatokea mahali, kuna tukio linawezekana linatokea mahali, au adui amekusudia kuleta shambulizi fulani. Hilo shambulizi likija, sio tu malaika wa Bwana atakulinda, watakuchomoa hapo kabisa. Zaburi ya 91 ule mstari wa 10, wa 11 na wa 12. Zaburi ya 91 mstari ule wa 10, wa 11 na wa 12. Sasa tusome kwa pamoja hapo. Tusome kwa pamoja hapo Zaburi ya 91 mstari wa 10, wa 11 na 12. 1 2 3 twende tusome kwa pamoja. Anasemaje? Anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Nikakwambia mabaya ni kitu rohoni, mabaya ni kitu, ni kitu halisi, ni kiumbe. Mabaya rohoni ni kitu. Anasema hayatakupata. Neno hayatakupata maana yake mabaya yanaweza kuwa yana location ya mtu. Yanaweza kuwa yanamfuatilia mtu. Mabaya ya mauti, mabaya ya madeni, mabaya ya hasara, mabaya ya kutekwa au tukio lolote. Kila tukio ambalo ni baya ni kitu kabisa rohoni. Anasema hayata, rudi mstari wa 10, hayatakupata wewe. Lakini pia anasema wala town. Safari hii town inawakilisha magonjwa yote. Kwa hiyo kila aina ya ugonjwa ambao adui anaweza kusababisha, Biblia inasema ya kwamba huo ugonjwa unaweza usikupate wewe. Kwa sababu gani? Mstari wa 11 sasa anatoa sababu. Kwa sababu gani mabaya hayatakupata na tauni haitakaribia? Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Kwa wewe hata ukiingia mahali penye magonjwa. Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja wa mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Gwajima. Anasema hivi, anasema akiwa kule Japan wakati fulani, kule Japan unajua ni mojawapo ya nchi ambayo iliwahi kupigwa mabomu ya nuclear wakati fulani. Na maana hata ile kuna watu wa Japan ukiangalia hata namna wanavyoangalia wengi, ile bomu la nuclear ileta athari hata katika miili yao na DNA ya miili yao. Maana kuna wengine vimacho vyao viko vidogo vidogo, ile ni athari ya kile kilichotokea. Sasa anasema kuna eneo akawa anaenda kwa ajili ya kufanya injili. Na lile eneo ulikuwa ukienda kuna suti maalum ambazo lazima uvae ili ujiepushe na ile mionzi ya nyuklia ambayo ilikuwa bado ni kama ipo ipo kwenye hilo eneo. Kuna suti maalum, yani kuna nguo maalum lazima uzivae ili uweze kwenda kufanya chochote kwenye hilo eneo. Sasa anasema wakati wanaenda, yeye alivaa, akavaa, akafika kwenye eneo la tukio, akaanza kuhubiri. Alipohubiri upako ukakolea. Sema upako ukakolea. Sema kwa sauti, upako ukakolea. Upako ulivyokolea akavua ile nguo. Watu wakamfuata akamwambia, "Hey, unafanya nini?" Akasema siwezi kufa. Amekufa au yupo mpaka leo? Nataka nikwambie, ukianza kuwatambua malaika kuna mabaya mengi yatazuiliwa yasikupate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Turudi hapo sasa. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde. Maana kazi yao ya kwanza ni kukulinda. Tena mstari unaofuata 12. Anasema mikononi mwao watakuchukua. Maana safari hii unavyotembea barabarani, wewe hautembei kama wengine wanavyotembea barabarani. Wewe unakuwa unatembea huku umebebwa na mikono ya nani?
Ya malaika. Ukiwa kwenye bodaboda, ni kwenye bodaboda lakini uko kwenye bodaboda ukiwa umebebwa kwenye mikono ya nani? Ya malaika. Maana nimebebwa. Yaani kila unapotembea umebebwa na malaika. Tafsiri yake ni kwamba linalowapata wengine aliruhusu kupata wewe, hata kama wote mko kwenye eneo moja. Anasema mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako. Yaani hata kujikwaa ni kosa. Ukiwatambua malaika wa Bwana, kuna viwango utaanza kuviona kwenye maisha yako ambavyo hata wewe utashangaa. Sasa niendelee leo jambo la ngapi? La tano nadhani kama sio la sita. Kazi nyingine ambayo malaika wanaifanya, kazi nyingine ambayo malaika wanaifanya, malaika wanatupigania katika vita. Malaika wa Mungu wanatupigania katika vita. They are there to fight our wars. They are there to fight our enemies. Wapo kwa ajili ya kupigana adui zetu. Wapo kwa ajili ya kupigana vita vyetu. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 6. Mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 6. Tena tuanze mstari wa kwanza kama inawezekana. Zaburi 35 tuanze mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Soma kwa sauti, anasemaje? 1 2 3 twende. Anasema, "E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami." Mstari unaofuata, mstari wa pili, anasema ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Mstari wa 3 anasema uutoe mkuki wapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Mstari wa 4 anasema waaibishwe. Hebu sema waaibishwe. Sema tena waaibishwe. Kwa sauti, waaibishwe. Aha, tena nini? Anasema wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma. Alafu Daudi anarudia tena maneno hayo, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Mstari ule wa 5 anasema wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Kwa hiyo unaona anachokiomba. Haya, tena mstari wa 6 anasema tena njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafanyeje? Akiwafuatia. Kwa hiyo Daudi anaposema teta nao watetao nami, in fact anamwambia Mungu, lakini watakaoteta na ambao wanateta na Daudi ni malaika wa Bwana. Maana yake Daudi alichokuwa anakimaanisha, wanaweza kufanya adui zake waaibishwe, wanaweza kufanya adui zake wafedheheshwe, wanaweza kufanya adui zake wapigwe, ni malaika wa Bwana ambao Mungu atawatumia. Kila unapopigana vita vya kiroho, wahusishe malaika wa Bwana. Wana uwezo wa kuwafuatia adui zako, na sio tu kuwafuatia, na kuwaangusha chini. Wana uwezo wa kuwageuza adui zako kuwa kama makapi mbele ya upepo, maana yake wakawapeperusha mbali na maisha yako. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila uliye hapa kuanzia leo, na amrisha malaika wa Bwana waanze kupigana vita vyako. Kila vita ya magonjwa, kila vita ya uchumi, kila vita ya kifamilia, kila vita yote ya kimaeneo ambayo adui anainua kinyume chako, malaika wa Bwana aingilie kati katika jina la Yesu. Anasema malaika wa Bwana anaweza akapigana vita vyako. Wakati Elisha amevamiwa na jeshi la Washami, Biblia inaniambia kama Elisha alichokifanya, aliwatumia lile jeshi alilokuwa nalo. In fact kilichotokea, anasema Elisha alimwomba Mungu awapige upofu wale majeshi ya Washami waliokuwa wamemvamia. Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 15, 16, 17 na 18. Anasema aliomba Bwana awapige upofu. In fact ule upofu ulifanyika hivi kwa sababu waliokuwa upande wa Elisha walikuwa wengi kuliko maadui waliokuwa wamekuja. Kwa hiyo kila malaika alikamata mtu mmoja akamfunika macho na akaanza kumpeleka kwa nguvu. Tunatoka nyumbani kwa Elisha tunaelekea mjini Samaria. Maana yake kila malaika alishika mtu mmoja kwa nguvu na akaanza kumtoa nyumbani kwa Elisha kumpeleka mbali na nyumba ya Elisha. Malaika wa Bwana anaweza kupigana vita vyako. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Na kwa nini watumie malaika wa Bwana? Kwa sababu hawa ni wa kiroho pia. Wanaweza kupigana vita vyako kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia nikwambia wanaweza kuvaa miili. Kwa hiyo wanaweza kukusaidia pia wakapigana vita vyako kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili pia. Watumie malaika wa Bwana. Lakini pia kwa nini watumie kupigana vita zako? Ni kwa sababu ya uwezo walionao. They are very powerful beings. Mathayo 28 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, utaona mambo ya ajabu sana. Anasema malaika alishuka, malaika mmoja alishuka. Walinzi waliokuwa wamelipwa na walinzi ambao wametrainiwa kwa muda mrefu, wenye uwezo mkubwa, wameajiriwa na rais, wakalinde kaburi la Yesu. Walinzi, malaika mmoja tu alitokea. Bila sema, na huyu malaika alikuja na uwezo wake, alikuja na nguvu zake. Angalia, anasema hivi, hata siku ya anasema hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na wenzake wakaenda kulitazama kaburi. Mstari wa pili anasema natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka. Sio alishuka, ni mmoja alishuka, pakatokea tetemeko la nchi. Anasema kutoka mbinguni akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Tena mstari wa 3 Anasema naye sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Mstari wa 4, walinzi wa kaburi, anasema na kwa kumwogopa walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Ghafla wakaparalyze wote. Wakabakia hawaelewi, hata walikuwa hawaelewi tuko hai au tumekufa. Walinzi ambao walikuwa ni very trained man, watu ambao wamefundishwa, wana mafunzo ya kijeshi. Na sio tu walikuwa wanalinda hako mikono mitupu, walikuwa na silaha zao pia. Wataalamu ambao wamefanya uchunguzi, rudi mstari wa 3, wanasema hili jiwe ambalo malaika aliliviringisha akalikalia lilikuwa lina uzito kuanzia tani 800 kwenda juu. Kuanzia kilogramu 800 kwenda mpaka tani 2. Kilo 800 kwenda mpaka tani 2, kilogramu 800 kwenda mpaka tani 2. Sasa imagine aliliviringisha mwenyewe. Malaika huyu mmoja akaviringisha mwenyewe ile jiwe, akalisogeza pembeni, akalikalia. Nataka uone malaika wa Bwana wana uwezo. Kama walitokea tu walinzi wakawa kama wafu, maana yake wakitokea, achana wale watu ambao wanakupiga vita, hawana hata mafunzo yote ya kijeshi. Vipi kuhusu watekaji? Mathayo 26 mstari wa 53. Yesu anadeclare waziwazi. Angalia hapa ni malaika mmoja tu alishuka, walinzi wakawa kama wameparalyze, wamekufa. In fact walikufa. Sio tu walikufa, walikufa. Na ilibidi Mungu awafufue ili wakatoe ushahidi ya kwamba Yesu alifufuka, sio aliibiwa. Kwa hiyo hawa ndugu walikufa. Nakwambia tena ukweli, hawa ndugu walifanyeje? Walikufa. Ila sasa Biblia ingekwambia hapo walikufa, ungepata shida kuamini baadaye ya kwamba Yesu alifufuka na sio alimuiba. Kwa hiyo ikabidi wafufuliwe tena, warudi wakawaambia wale watu, Bwana ilitokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na mara baadaye hata hekima ambayo Mafarisayo walitumia wakasema, nyie mtawaambia watu ya kwamba nyie mlilala. Sio mlilala, mlikufa. Eti mtawaambia watu ya kwamba mlilala, alafu wanafunzi wake wakaja wakafanyeje? Wakamuiba. Nataka nikuulize swali. Walilala hawa ndugu au walikufa? Mathayo 26:53 anasema, au madhani ya kuwa, anzia hata mstari wa 51, anzia mstari wa 51. Yesu anasema siku zote nimekuwa hekaluni na hamkuwahi kuja kunikamata, leo niko hapa mnanijia na mapanga na marungu. Anasema tazama, mmoja wao alikuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akamkata mtu sikio. Mstari wa 52. Anasema ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Mstari wa 53 ndio Yesu anasema, ama mwadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika waje. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu hata hakuhitaji majeshi 12, alihitaji malaika mmoja atoke na adhirishe uwezo aliokuwa nao. Ukuta wa Yeriko, kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 13. Yoshua sura ya 5 mstari wa 13. Ukuta wa Yeriko uliangushwa na malaika mmoja. Mmoja tu alishuka. Yoshua 5:13. Anasema na ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, akamwona mtu mume amesimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Mstari wa 14, malaika akamjibu akasema, la, mimi siko upande wa adui zenu, niko upande wenu. Anasema Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu, niambie sasa, umekuja kuniambia nini mimi mtumishi wako? Mstari wa 15. Rudi mstari wa 14 kwanza. Rudi mstari wa 14. Akasema, la, nimekuja sasa nili amiri jeshi. No, anasema nili amiri wa jeshi la Bwana. Maana ni malaika mmoja alikuja kumsaidia Yoshua wa uangushe ukuta wa Yeriko. Unaweza ukawatumia malaika wa Bwana kupigana vita vyako. Jambo la pili, la kwanza nimekwambia uwatumie kwa sababu wanaweza kupigana kwenye pande zote mbili, kiroho na kimwili. Lakini jambo la pili, uwatumie kupigana kwa sababu malaika wana uwezo mkubwa wa vita na uwezo mkubwa wa kupigana. Wana uwezo mkubwa. Kingine tena cha tatu, kwa nini watumie malaika? Kwa nini watumie malaika? Ni kwa sababu ya malaika hawachoki. Hawachoki. Wale ni roho, hawachoki. Wako kama Mungu, hawachoki. Hawachoki. Kwa hiyo wanaweza wakaendelea kupigana mpaka umeshinda. Hawachoki. Lakini jambo la nne, kwa nini watumie malaika kupigana vita zako? Ni kwa sababu unaopigana nao vita, in fact ni shetani na majeshi yake, si ndio? Waliwahi kupigwa vita na malaika wa Bwana na malaika wa Bwana wakashinda. Ufunuo 12 mstari wa 7. Anasema shetani na malaika zake walipigana vita na Mikaeli pamoja na malaika zake, na Mikaeli na malaika zake wakamngoa shetani. Kwa hiyo hata leo walichokifanya kule mbinguni wanaweza wakakifanya tena kwenye maisha yako.
Hakuna vita ambayo utapigana na shetani na ukawatumia malaika wa Bwana ukashindwa. Haipo. Nimesemaje? Nimesemaje? Haipo. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari wa 8 ikawaje? Angalia. Anasema na hao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Maana yake malaika wa Bwana tayari wana CV nzuri kwenye kushindana na shetani. CV yao inaonyesha ya kwamba pambano la mwisho waliopigana na shetani, shetani alifanyaje? Alishindwa, hakuweza. Jambo lingine, kwa nini watumie malaika kwenye vita zako? Kwa sababu pia malaika ni wengi kuliko adui zetu. Nilikuonyesha shetani aliondoka na theluthi tu. Kwa hiyo sisi tumebakia na 2 ya 3. Kila jini mmoja ana malaika wawili wa kumshughulikia, kila pepo moja ana malaika wawili wa kumshughulikia, na wawili ni bora kuliko mmoja. Shetani hana mahali anatoboa, hatoboi, haendi popote. Mwaka huu tumekudhibiti vizuri kwa jina la Yesu. Chomoki hapa. Hebu sema uchomoki hapa. Sema shetani, mwaka huu hauchomoki kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Daudi anasema malaika wa Bwana wawafuatia adui zake na kuwaangusha. Maana yake unaona ufahamu aliokuwa nao Daudi kuhusiana na vita vya kiroho. Daudi alikuwa anajua kuna vita malaika wa Bwana wanapaswa kumpigania. In fact ni miongoni mwa watu ambao kumbe hata Daudi unaweza kumuona amebeba jiwe lake anamwendea Goliati. Anajua kabisa anamwendea Goliati. Daudi anajua kabisa yeye ndo atarusha jiwe, ila atakayeelekeza jiwe lipige pale ambapo Daudi amekusudia ni malaika wa Bwana. Atakayemwangusha Goliati ni malaika wa Bwana. Ndio maana ujasiri wa Daudi ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba alichagua jiwe lolote. Akatafuta tu lolote, na katika kuchagua lolote akakutana na jiwe laini. Daudi alikuwa haamini katika jiwe alonalo, ila jiwe ni kutia tu ushahidi ya kwamba kuna kitu Daudi alifanyeje, alirusha. Daudi alikuwa anaamini kwenye malaika wa Bwana. Amewaongea sana, kitabu cha Zaburi kimewaongea sana. Utaona Zaburi hiyo 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana ufanye kituo. Zaburi 35 mstari wa huo wa 4 wa 5 wa 6 anaongea malaika wa Bwana akiwafuatia nyuma. Anasema tena malaika wa Bwana akiwafuatia nyuma na kuangusha chini. Utaona pia tena Daudi anaongea kwa habari ya malaika kwenye mistari mingine ya mbele na mbele na mbele. Anaongea sana. Zaburi ya 91 anaongea kwa habari ya malaika, malaika watakuchukua kwenye mikono yao. Alikuwa anaamini na alikuwa anawatumia. Kwa hiyo moja ya siri ya ushujaa wa Daudi kwenye vita ni malaika wa Bwana. Ukiona Daudi anashinda vita, hajashinda tu kwa sababu yuko peke yake, anashinda kwa sababu anajua kuna wingu kubwa la malaika wa Bwana wanamzingira. Kwa hiyo tumia malaika wa Bwana kupigana vita zako. Hawa ni viumbe wenye akili pia, wana akili pia kubwa ya vita. Wana akili kubwa ya vita. Haya, jambo lingine, malaika wa Bwana wanaweza kufanya nini kwenye maisha yako au kazi yao nyingine ni nini? Malaika wa Bwana wanatumika kuwafungua watu wa Mungu waliofungwa vifungo vya kawaida vya kimwili au vya kipepo. Malaika wa Bwana anaweza kufungua mtu wa Mungu, narudia tena, mtu wa Mungu ambaye amefungwa. As long as huyo ni mtu wa Mungu, tuna uwezo wa kuwatumia malaika kumfungua huyo mtu. Biblia inasema kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 19. Malaika wanaweza wakamfungua mtu physically aliyekuwa na vifungo physically, au amefungwa kabisa. Yaani unaona kabisa unakuta ni mahali amefungiwa, yuko hapa amefungiwa, minyororo amefungwa na nini. Malaika wana uwezo wa kufungua. Sema wana uwezo wa kufungua. Angalia hapa anasema lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku. Na sio tu akafungua, kufungua ni jambo moja. Jambo la pili kwambia malaika wanafanya kazi ya kuokoa. Anasema pia akawatoa gerezani. Hapa ni Petro na mwenzake walikamatwa, Petro na Yohana walikamatwa wakawekwa gerezani. Mara ya kwanza wakapigwa na marufuku, wakaambiwa Bwana nyie tunawaachia lakini msihubiri kwa jina la Yesu. Wakasema sisi sasa tumsikilize Mungu au tuwasikilize nyie? Wakarudi hawakuacha, wakaendelea kuhubiri Injili. Sura ya 5 wakakamatwa tena. Sura ya 5 wamekamatwa tena. Safari sasa Mungu akaona yasiwe mengi, acha nimtume malaika akawatoe kwenye gereza. Anasema malaika wa Bwana akaenda akafungua. Kwa hiyo kuna malaika wa Bwana ambao kazi yao sio tu kufungua milango ya gereza. Wanaweza wakakufungulia mlango wa biashara, mlango wa ndoa, mlango wa huduma. Popote unapotaka kwenda una uwezo wa kuamrisha. Wakaenda wakakufungulia. Hakuna mlango wa aina yote ambao huwezi kufunguka mbele ya malaika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 10. Matendo ya Mitume 12 tena nianze mstari wa 7. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7. Anasema malaika akamtokea Petro akiwa gerezani. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Angalia anasemaje, minyororo yake ikamwanguka. Imemwanguka kwa sababu uwepo wa malaika wa Bwana.
Umekuja pale alipo. Angalia mstari wa 8. Anasema malaika akamwambia jifunge, maana yake vaa nguo chapuchapu, chukua mkanda, funga, vaa vizuri, vaa kofia yako, twende toke. Wakatoka akajivika nguo, wakatoka. Mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema akatoka nje akamfuata. Maana yake Petro alikuwa anamfuata malaika wa Bwana. Wacha nikuonyeshe. Malaika wa Bwana sio anatumia funguo kufungua, uwepo wao unafungua kila aina ya mlango. Angalia, anasema akamfuata wala hakujua ya kwa Petro alikuwa anawaza ni kweli au sio kweli. Hivi ninachokiona ni ndoto au ni maono? Lakini sio ndoto, ilikuwa ni kitu halisi. Mstari wa 10 anasema wakatoka katika anasema nao walipopita lindo la kwanza. Lindo la kwanza lilikuwa lina mlango. Mlango ukafunguka. Lindo la pili lilikuwa lina mlango na lina walinzi, na lenyewe pia mlango ukafunguka. Anasemaje? Wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, na wenyewe ukafanyeje? Ukawafungukia wenyewe. Kwa hiyo hakuna mlango ambao malaika wa Bwana hawezi kumfungulia mtu wowote. Yani chochote unataka kukiendea, ni mahali unaenda kuomba kazi, waambie malaika wa Bwana, tangulia mbele yangu, mnifungulie huu mlango ninapoingia kwenye ile ofisi katika jina la Yesu. Ni safari, unataka uanze kupata safari, malaika wa Bwana ninawaamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, nenda mnifungulie mlango wa safari, nifungulie mlango wa biashara, nifungulie mlango wa huduma, nifungulie mlango wa uongozi na siasa kwenye nchi, nifungulie kwa jina la Yesu. Ukiingia kila mji, kila mji hapa anasema hivi, malaika wa Bwana akamfungulia mlango wa kuingilia mjini. Hakuna mji utakaoingia ambao hujafungwa. Yeriko ilikuwa imefungwa. Ili uingie mji wote lazima milango ya mji ikufungukie. Unapoingia kwenye eneo lote, ni mahali pa kufanyia biashara, ni mji umeingia kwa ajili ya injili, umeingia kwa ajili ya siasa, umeingia kwa ajili ya huduma. Amrisha malaika wa Bwana wakufungulie malango ya mji kwa jina la Yesu. Tunaamrisha Tanzania malango yake yafunguke ili mfalme wa utukufu aweze kuingia kwa jina la Yesu.
Hata malango ya chuma yanafungukaga yenyewe mbele ya malaika. Yanafungukaga yenyewe mbele ya malaika. Ni mlango gani umekuwa mgumu kufunguka kwako? Watumie malaika wa Bwana. Ni nini umejaribu mara nyingi ukashindwa? Ni nini umeanzisha mara nyingi ukakwama? Watumie malaika wa Bwana. Wana uwezo wa kufungua kila aina ya mlango. Hakuna gereza ambalo haliwezi kutikisika na kuachia vifungo na kufanya vifungo viachie na malango kufunguka iwapo malaika wa Bwana watashuka. Ngoja nikuonyeshe Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26. Na nikuonyeshe mambo makubwa matatu ambayo malaika wanaweza kuyafanya hapo kwenye eneo la kufungua vifungo. Matendo 16 mstari wa 25 na 26. Anasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26 anasema ghafla pakawa na tetemeko. Nikwambia malaika kuna wakati mwingine wanaweza wakaja na hiyo ule uhalisia wao. Unajua malaika wa Bwana akiamua kujifunua kwa ule uhalisia wao na uwezo wao walionao, kuna mtu mwingine utahisi ni Yesu amekutokea. Unaweza hata ukaanguka uwasujudie ili kuwaabudu, ukasahau ya kwamba ni watumishi wako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi wavae tu umbo la mtu kawaida ili wakutokee kama mtu kawaida. Nilikupa shuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanakumbuka zile shuhuda niliwapa hapa? Unaweza kukutana na malaika wa Bwana. Nilikwambia malaika wa Bwana anaweza kavaa. Nikakwambia pia malaika wa Bwana wanaweza kavaa wakati mwingine umbo la mtu, akakujia kama mtu. Bila kusema mahali pengine Mungu afanye malaika zake kuwa pepo. Ile ni upepo. Tafsiri yake ni kwamba malaika wa Bwana anaweza kaja kama upepo. Sasa tuko kwenye ibada kuna upepo na ushangaa upepo hujawahi kuelewa. Ndio mtembeo wa malaika wa Bwana anatembea kwenye hiyo ibada. Nikakuonyesha mahali pengine pia malaika wa Bwana wewe kila ukiwazaga malaika wa Bwana unawazaga wenye mabawa. Kwa hiyo utashangaa tu anakutokea akiwa na mabawa poa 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 poa, atakutokea anaongea na wewe akiwa amefunika uso, sio amefunika miguu. Sio kila malaika wa Bwana atakutokea kwa namna hiyo. Anasema msiache kuwafadhili wageni kwa sababu wengine kwa namna hiyo wamepokea malaika. Kwa hiyo sifungwe na ile mentality ya kwamba kila malaika wa Bwana ana mabawa. In fact sio kila malaika wa Bwana ana mabawa. Majeshi majeshi. Bwana asifiwe. Sasa anasema tetemeko kuu likatokea katika nchi. Anasema hata misingi ya gereza ikatikisika. Malaika wana uwezo wa kudili na misingi inayozuia kwenye hilo eneo ili usifanikiwe. Misingi yote mibaya, misingi yote ya kifamilia, misingi yote ya uovu, misingi yote ya kimaeneo, misingi yote ya giza, every evil foundation ambayo inakuzuia usifanikiwe, malaika wa Bwana wanaweza kudili nayo. Anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama unadili na misingi iliyoharibika, unaweza kuamrisha malaika wa Bwana wakafanya kitu kwenye misingi. Alafu cha pili anasema mara hiyo milango ikafanyeje? Niwekee King James, man of God. Kwa hiyo cha pili malaika wa Bwana anaweza kufungua milango, na cha tatu ni vifungo vyao wote. Malaika wa Bwana anaweza kufungua aina zote za vifungo. Niwekee King James uone. Anasema and suddenly there was a great earthquake so that the foundations of the prison were shaken. Alafu soma hapa anasemaje? And immediately all the doors. Maana yake milango yote inaweza kufunguka malaika wa Bwana akiwepo. All the doors.
were opened and everyone's bond were loosed. Kila ambaye alikuwa na kifungo, kifungo chake kikafunguliwa. Kwa hiyo kuna vifungo vingine kwenye ibada, malaika wa Bwana anaweza wakamfungua mtu kwenye ibada. Sio upako, sio roho wa Bwana, ni malaika wa Bwana amfungua mtu kifungo. Kwa mfano ibada ikiwa inaendelea, mimi niwaambie ukweli kabisa watu wa Mungu. Niliwaambia kitu kimoja mwanzo wakati tunajifunza, nikakwambia kila mahali ambapo uwepo wa Mungu unakuwepo, malaika wa Mungu pia wanafanyeje? Wanakuwepo. Lakini nikakwambia pia kila mahali ambapo mtumishi wa Mungu anakuwepo, malaika wanakuwepo. Kwa sababu Biblia inasema Mungu amefanya malaika wafanye kituo wakimzingira mtumishi wa Mungu. Maana kila unapoenda malaika wanakuwepo. Kwa hiyo kila pia unapokuja kwenye ibada, kuna malaika ambao wanakuwa wamekuja kwa ajili ya kazi fulani maalum. Unakumbuka wakati fulani malaika alikuwa anashuka kwenye kisima anakitibua ili mtu akiingia wa kwanza afanyeje? Apone. Maana yake kuna uponyaji utatokea kwenye ibada umesababishwa na malaika wa Mungu aliyotumwa kwenye ibada. Kuna mtu atafungulia kwenye ibada. Kama hatutathamini uwepo wa malaika, kuna vifungo watu wengine wataendelea kubakia navyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna malaika walikuwa wanahusika na hiyo kazi na hatujawatumia effectively. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mlango ambao malaika wa Bwana hawezi kufungulia. Wanataka mlango wa kuingia mji wote, watume malaika wakutangulie na utaingia kwa jina la Yesu. Mwaka huu kwenye Tanzania mpya, kama kuna mahali popote unataka kupenya, malaika wa Bwana wakufungulia huo mlango kwa jina la Yesu. Haya, jambo lingine, malaika wa Bwana wanatumika kuleta majibu ya maombi unayoomba. Kila unapoomba majibu yanaletwa na malaika wa Bwana. Kila unapoomba wanakuletea majibu ni malaika wa Bwana. Na hapa nataka nikuonyeshe, kuna wengine umeshaomba, Mungu alishakujibu muda mrefu. Ila tu kilichotokea, yule malaika aliyetuma kuleta majibu anaweza akazuiliwa somewhere. Kuna kale watu wanasema, oh, maombi yako yanaweza akazuiliwa. In fact, kama wewe sio mtenda dhambi, kama wewe ni mtakatifu wa Mungu, maombi yako yazuiliwi. Hakuna pepo anaweza akazuia maombi yako. Kwa sababu wewe ukianza kuomba, anasema Mungu kabla hata hujaanza kuomba, yeye ameshasikia. Na ukiwa katika kuomba, yeye Mungu tayari yuko kazini. Ila tu majibu sasa, majibu ndio shetani anaweza akacheza nayo kwa kumzuia malaika aliyekuwa amebeba majibu. Sio kuzuia majibu yako. Shetani kuzuia majibu yako. Ila malaika anayekuja, hicho kinachotumika kubebea majibu kukuletea, shetani anaweza akakizuia au akakichelewesha. Danieli sura ya 10 mstari wa 11, wa 12 na 13. Danieli sura ya 10 mstari wa 11, 12 na 13. Danieli aliomba. Biblia inasema tangu siku ya kwanza alipojitia nia na ufahamu. Anasema huyu ni malaika anamtokea Danieli, anasema akaniambia, Danieli, mtu upendaye sana, yafahamu maneno haya nikwambiayo, ukasimame kiwima, maana kwako nimetumwa sasa. Anasema na aliponiambia neno hili na nilisimama nikitetemeka. Danieli alipoambiwa hivi na malaika akasimama akitetemeka. Mstari wa 12 anasema ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalifanyeje? Yalisikiwa. Anytime unaomba, as long as una mambo makubwa mawili. Cha kwanza, wewe ni mtakatifu. Yohana 9:31 anasema Mungu asikii kuomba kwake wenye dhambi. Cha pili, una imani. Anasema yoyote anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Maana ukiwa mtakatifu na una imani, amini ukiomba Mungu anasikia. Na Mungu akisikia, anasema tunao ule ujasiri ya kwamba tukiamini ya kwamba amesikia, basi tayari tunayo yale majibu ya kile tulichokiomba. Kwa hiyo kama unayo mambo makubwa mawili, amini ya kwamba Mungu amekujibu. Anasema tangu siku ile ya kwanza ulipoanza kuomba, ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Maana kila unapata ufahamu ya kwamba ili jambo nahitaji kuliombea, mbinguni tayari wako tayari kukujibu. Maneno yako yalisikiwa. Anasema nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Ni nini kimefanya sasa tangu siku ya kwanza Danieli ameanza kuomba, maneno yalisikiwa, wasimjibu tangu siku ya kwanza au wasipate majibu tangu siku ya kwanza? Endelea mstari wa 13. Anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, maana yake hao ni malaika wa ovu wanaokaa kwenye anga, hao ni wakuu wa giza, ni mamlaka za rohoni ambazo zinaweza kuzuia malaika waliobeba majibu ya mtu. Anasema alinipinga siku ngapi? 21. Kama ilikuwa inatakiwa upone, uliomba uponyaji siku ya kwanza, Mungu akakujibu ile siku ya kwanza, akamtuma malaika aje akusaidie upone. Alafu malaika akazuiliwa siku 21. Hali yako nafikiri itakuwaje ndani ya siku 21? Itakuwa imekuwa very worse. Na kama sio very worse kiafya, basi kiuchumi, kwa sababu hizo siku 21 utakuwa labda unatoka hospitali kwenda ni wiki tatu hizo. Kwa hiyo wiki umehamia hospitali ukaona ieleki, ukahamia hospitali, ukahamia tena hospitali, ukahamia. Kwa hiyo unaweza kumwomba Mungu akupe kazi, kazi mbinguni ilishaachiliwa. Mbinguni unashangaa wewe kwa nini unaendelea kuomba? Kumbe rohoni tu kuna liroho linamchelewesha yule malaika aliyetumwa kuletea majibu. Anasema mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga kwa siku 21. Na nini kilifanya akaachiliwa siku ya 21? Anasema bali tazama huyo Mikaeli, mmoja wao wakuu wa mbele. Mikaeli ni malaika anayehusika na eneo la vita. Maana yake ilibidi sasa safari hii Mungu asimtume tu yule malaika wa majibu, amtume na malaika wa vita ambaye atashindana mfalme wa Uajemi Atashindana naye ili amwachie yule malaika apeleke habari njema. Na mimi naamrisha kama kuhani wa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba Mikaeli aingilie kati kila malaika aliyezuiliwa kuleta majibu ya maombi yako, kuleta majibu ya mfungo, majibu ya sadaka ulizokuwa ukitoa, kila malaika huyo alipo na amezuiliwa, Mikaeli aingilie kati kwa jina la Yesu. Sema amina ya nguvu. Sema amina ya imani. Sema kwa ujasiri amina. Maana malaika anaweza akazuiliwa akacheleweshwa. Angalia mstari wa 13, anasema akaja kunisaidia. Anasema nami nimemwacha huko pamoja. Mwanzoni alikuwa ni mfalme mmoja. Safari anasema nimemwacha pamoja na nini? Na wafalme wa Uajemi. Maanake kuna wakuu wa giza rohoni. Bali kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme. Maanake tunashindana na falme wakati mwingine ili ziachie majibu ya unabii, ya matamko, ya baraka, ya maombi uliokuwa ukiomba. Angalia mstari wa 14 sasa. Uone kitu cha ajabu. Soma hapa, anasemaje? Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Mstari wa 15. Anasema na alipokwisha kusema naye maneno hayo, anasema nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Danieli sasa akawa kama bubu, hawezi kuongea. Mstari wa 16 anasema na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu, ndipo nikafumbua kinywa changu, nikanena, nikamwambia aliyesimama karibu nami, akawa anaongea na malaika wa Bwana. Tena mstari wa 17. Kuna kitu nakitaka mstari wa 19. Mstari wa 19, angalia hapo. Anasema hivi, akasema, mtu wa Mungu upendwaye sana, usiogope. Amani na iwe kwako, uwe na nguvu. Anasema naam. Akasema uwe na nguvu, naam, uwe na nguvu. Anasema aliposema nami nikapata nini? Nguvu. Nilikwambia malaika wa Bwana anaweza kumtia mtu nini? Nguvu. Na hapa Danieli kwa sababu ya mfungo na alikuwa anabagua baadhi ya vyakula, hata mwili ulikuwa umeanza kuwa dhaifu kabisa. Kwa nini nguvu ya kimwili kabisa? Ni kwa sababu hapa anasema aliposema nami nikapata nguvu. Alafu anasemaje? Nikasema, Bwana wangu. Nikasema, Bwana wangu. Na aseme Bwana wangu, kama anasema Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Mstari wa 20. Anasema ndipo akasema, je, unajua sababu hata nimekujia? Na sasa nitarudi. Sikiliza tena. Huyu malaika sasa alikuwa ametumwa, anasema nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Nami nitakapotoka huku, natazama mkuu wa Uyunani atakuja. Safari hata yule malaika ili aweze kurudi tena mbinguni, inabidi tena arudi tena apigane tena aweze kurudi mbinguni. Angalia jinsi ambavyo anga linaweza limetawaliwa na nguvu za giza. Bwana asifiwe. Lakini sio tu hivyo, anasema eti safari nikiondoka, sio tu kwamba yule mkuu wa Uajemi, mwanzo tunaona ni mkuu wa Uajemi. Kwa hiyo tuseme kwa mfano mkuu wa Tanzania, tuseme kwa mfano mkuu wa Tanzania kwenye anga. Anasema kwa hiyo nikiondoka safari hii atatoka wa Tanzania, atakuja wa nchi nyingine, wa Uyunani. Maana yake ni kama wana ushirikiano. Ni kama vile wa Uajemi ameenda kuomba msaada kwa Wayunani. Sema katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye anga au kwenye mazingira kwa ajili ya kuzuia mtembeo wa malaika ndani ya Tanzania, tunakufunga na kukuseta kuzimu. E Mikaeli, malaika wa Bwana, simama juu ya anga la Tanzania, simama kwenye nchi ya Tanzania na uharibu kuanzia sasa kila mfalme wa giza anayezuia mtembeo wa malaika, kila malaika wa giza anayezuia majibu ya maombi ambayo tumekuwa tukiomba aharibiwe kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kila mkuu wa giza atakayejaribu kuja kutoa msaada dhidi ya mkuu wa giza wa anga la Tanzania, na yeye pia aharibiwe, apigwe, apondwe pondwe kwa jina la Yesu.
Na imekuwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kila unapoomba wanaokuletea majibu ni malaika wa Bwana. Kila unapoomba wanaokuletea majibu ni malaika wa Bwana. Labda nikupe andiko lingine tena. Labda nikupe andiko lingine tena. Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11 na 12. Hapa Biblia inasema ni wakati ambapo Zekaria alikuwa ameingia kwenye madhabahu ya Bwana. Anasema ilikuwa ni saa ya kufukiza uvumba. Luka sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Anasema akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Alikuwa anafukiza uvumba. Muda wa kuomba huo sasa, muda wa kufukiza uvumba ni muda wa kuomba, kwa sababu maombi yetu ni manukato mbele za Mungu. Anasema Zekaria alipomwona akafadhaika, hofu ikamuingia. Tena mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia usiogope. Hilo neno usiogope, watu wengi malaika wakiwatokea kwa ile hali yao jinsi walivyo, wengi wanaingia na hofu. Anasema usiogope, maana dua yako imefanyeje?
Imesikiwa. Maana yake moja ya ombi ambalo Zekaria inaonekana wakati akiwa anaomba hapa, moja ya ombi alikuwa anaomba ni mke wake apate mimba. Anasema dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamwita nani? Yohana. Kwa hiyo malaika ndio wanaotumika kuleta majibu ya maombi ambayo tunakuwa tukiomba. Tafsiri yake ni kwamba tusipowatambua tunaweza kuomba na tukapishana majibu ya maombi. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Jambo lingine. Hapa sasa naongea na mtu yote ambaye anataka wingi wa watu kwenye maisha yake. Kila ambaye unataka wingi wa watu, malaika wanaweza wakakukusanyia watu. Unataka watu kwenye biashara, malaika wanaweza kukuletea watu. Unataka watu kwenye kanisa, malaika wanaweza kukuletea watu. Unataka watu kwenye siasa, malaika wanaweza kukuletea watu. Subiri nikuonyeshe. Kitabu cha Marko 13 mstari wa 27. Marko 13 mstari wa 27. Malaika wanaweza kukuletea watu. Wanaweza kufanya kazi ya kuhamasisha watu na kuleta watu kwenye maisha yako. Unafikiri Yohana Mbatizaji alifanyaje kazi watu wanatoka mjini wanamfuata nyikani? Ni malaika walikuwa wanafanya mobilization. Kwa namna aidha kwa kumtia mtu wazo, nikwambia malaika anaweza kumpa mtu wazo. Ukashangaa tu mtu anapita labda kwenye duka lako anasema, "Kwa nini nisinunue hapa? Au kwa nini siingie hapa?" Nikuta ameingia. Na baada ya hapa amenunua. Kuna watu wengine mnanunua vitu Kariakoo, unaingia kwenye duka la mtu, duka la mtu asiye na Mungu, ni jini tu liko pale nje. Anatumia wale malaika wa giza. Anakusukuma, anakuvuta, unaingia pale, ulikuwa hauna mpango wa kununua ambacho umekinunua, unakinunua na unafika nyumbani unasema, "Nimenunuaje chujio na wakati chujio ninalo nyumbani?" Umewahi kuona mtu wa hivyo? Eh? Unanunua kitu alafu unafika nyumbani unakuta unacho. Hao watu wanafanya kazi na hivi viumbe vya kiroho. Aidha malaika upande wa nuru au malaika upande wa giza. Malaika wanafanya mobilization, wanakusanya watu, wanaweza kuletea watu. Anasema ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka peponi. Maana hata Mungu anawatumia malaika kukusanya watu. Kwa hiyo unaweza kuwatumia malaika kukusanya watu. Haleluya. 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 Anasema toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Malaika wanaweza kukuletea watu. Watu wanamfuataje Yesu? Angalia Marko sura ya kwanza mstari wa 35 hadi wa 37. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 hadi mstari wa 37. Angalia hapo, anasema hivi, hata alfajiri na mapema sana Yesu akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Labda tuseme akaenda kuanzisha biashara mahali pasipokuwa na watu. Ila ameanzisha mahali pasipokuwa na watu huku akiwa anaomba. Na malaika wanavutiwa na maombi. Mojawapo ya ombi Yesu anaweza kuwa alikuwa anaomba hapo ni kumuomba Mungu ampe watu. Alipokuwa anaomba, mstari wa 36, Simeoni na wenziwe wakamfuata Yesu. Wakamfuata akamwambiaje? Mstari wa 37, watu wote wanakutafuta. Maana watu wote wanamfuata Yesu kwa sababu ya maombi. Malaika wa Bwana wanavuta mji mzima. Kusema watu wote, unaongelea watu wa kila lugha, unaongelea watu wa kila kabila, unaongelea watu wa kila jamaa, unaongelea wasomi na wasiokuwa wasomi. Ukiwa daktari, wataka kufuata ni wagonjwa tu, si kweli? Si ndio? Haya, mimi nikawa dereva bajaji na bajaji yangu, watakao nifuata ni wale abiria, watu ambao wana shida na kile nilicho nacho. Sasa ili upate watu wote, unahitaji malaika wa Bwana akuletee. Zaidi tu ya wale ambao wangekufuata kwa sababu ya ulicho nacho. Upate watu wote kwenye maisha. Wote. Na amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, watu wote waanze kukutafuta. Watu wakiwemo wasaidizi wako wa hatima, wakiwemo watu ambao Mungu amewatuma kutengenezea njia, waanze kukutafuta kwa jina la Yesu. Haya, ngoja nikupe andiko jingine tena. Ngoja nikupe andiko jingine tena. Aya kanda rabashaka. Mathayo 24:31. Mathayo 24:31. Shanda baba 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 baba. Mathayo 24:31. Anasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pande nne. Kwa hiyo malaika wanaweza kwenda mashariki, magharibi, kusini. Kwa mfano mzee wangu hapa anaweza kuwa unahitaji watu kwa ajili ya ile kazi yako. Tunaweza kuagiza kabisa malaika akamtoa mtu huko, akatoka huko mbali, akakufuata pale ulipo. Ngoja nikuonyeshe. Nimesema hivi nikakumbuka andiko fulani. Matendo ya Mitume sura ya 8, sasa mstari wa 29 exactly. Malaika wa Bwana anaongea na Filipo, anamwambia wewe Filipo, chomoka hapo ulipo, nenda mpaka sehemu fulani, kuna toashi anapaswa kuokoka. Yes, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26. Yes, 26 sio 29, 26. Anasema malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende mpaka upande wa kusini, hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Filipo anaendaje jangwani? Kwa sababu ameelekezwa na nani? Na malaika.
Tena mstari unaofuata wa 30. Haya, naye akaondoka akaenda. Haya, anasema akamwona mtu wa Kushi toashi mwenye mamlaka chini ya haya. Naye aliweka. Twende mstari wa 28. Alivyomwona alikuwa akirejea, yupo kwenye gari lake anakisoma chuo cha nabii Isaya. Mstari wa 29. Anasema Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, sogea karibu na hilo gari ushikamane nalo. In fact huyu Roho aliyesema naye hapa sio tu Roho Mtakatifu, ni malaika yule yule aliyemwambia Filipo mara ya kwanza nenda, ndio malaika huyo huyo sasa, kwa sababu malaika ni roho, malaika ni roho, ndio huyo pia alimwambia nini Filipo, ingia kwenye ile gari. Kwa hiyo malaika anaweza akamsemesha mtu akatoka huko akaja we akafika Tanzania, ila sasa ajui akifika Tanzania aingie kwenye ofisi ipi, akutane na mtu ipi, watamwambia pia tena nenda. Na mtu anaweza akaja akamwambia nilipata tu wazo. In fact sio tu wazo, malaika anaweza akamwekea mtu wazo kama alivyomwekea Yakobo wazo la kutengeneza vijiti, akamwekea tu mtu wazo, safari hii nenda Tanzania, safari hii nenda Dar es Salaam, safari hii nenda mahali fulani, au leo toka, toka nenda sokoni. Anafika sokoni, malaika anamuelekeza nunua hapa. Yeye atasema tu nilijisikia kununua. Ulijisikia, lakini malaika ndo aliokusemesha bila wewe kujua au kwa kutokujua. Malaika wakuletee watu kwa jina la Yesu. Nasema malaika wakuletee watu kwa jina la Yesu. Nasema tena malaika wakuletee watu kwa jina la Yesu. Aya. Malaika wanafanyaje kazi? Leo nimalizia hapa sasa. Malaika wanafanyaje kazi au unawezaje kuwatumia sasa? Nimekuonyesha kazi zao ziko nyingi nyingi nyingi. Unawezaje kuwatumia? Cha kwanza kabisa ambacho kinakupa uhalali wa kufanya kazi na malaika ni kuwa na ufahamu na kuamini kuhusu malaika. Uwe na ufahamu, ujue malaika ni wakina nani, wanafanyaje kazi. Uwe tu na huo ufahamu. Ukishakuwa nao na ukishakuwa nao huo ufahamu, uamini sasa. Cha kwanza ni kuwa na ufahamu kuhusiana na malaika, na ukishakuwa nao uamini. Mimi nampenda mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na ufahamu kuhusiana na malaika kiasi kwamba anamtuma mtu akamchagulie mtoto wake mke. Mathayo 24:40. Anamtuma mtu akamtafutie mtoto wake mke. Anasema utakapokwenda Bwana atamtuma malaika wake akuongoze kwenye kumchagulia mtoto wangu mke. Jamaa alikuwa na ufahamu mkubwa kuhusiana na malaika, na in fact kwa sababu alikuwa amewaona sana. Wakati mwingine alikuwa anakuja nyumbani kwake anawapa chakula, anakuja nyumbani kwake anawapikia, anakuja nyumbani kwake anaongea nao, mpaka wakati mwingine wanamjia kwenye ndoto. Kwa anasema hivi, angalia Mwanzo 24:40, anasema Ibrahim anasema no, huyu ni Ibrahim sasa, anasema ni mtumishi wa Ibrahim, anasema Ibrahim akaniambia. Hapo ameanza anasema akaniambia, lakini sasa huyu ni mtumishi anaelezea sasa kwa watu kwamba Ibrahim alimwambia Bwana ambaye naenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, alafu atafanikisha njia yako, nawe utamtwalia mwanangu mke katika jamaa zangu na katika nyumba ya baba yangu. Maana yake ni kwamba Ibrahim alikuwa na ufahamu. Kwa hiyo cha kwanza uwafahamu kama hivi ambavyo tumewafahamu. Kwa hiyo umewafahamu, umeshajua kazi zao, wana uwezo wa kukulinda, wana uwezo wa kukuokoa, wana uwezo wa kuleta majibu ya maombi yako, wana uwezo wa jambo lingine labda ambalo sijakwambia, malaika wana uwezo wa kukufanikisha. Hili ni la muhimu sana, tena liandike vizuri. Malaika wana uwezo wa kukufanikisha. Nataka kusahau jambo la muhimu sana hivi. Malaika wana uwezo wa kukufanikisha. Kuna mafanikio utakuwa nayo kwa sababu umepambana, ila kuna mafanikio utakuwa nayo kwa sababu ya msaada wa malaika wa Bwana kwenye maisha yako. Malaika wa Bwana wapo, malaika wanaofanikisha. Nimesemaje? Wapo malaika wa Bwana wanaofanikisha. Ndio hiyo hiyo Mwanzo 24:40. Anasemaje hapo? Anasema akaniambia Bwana ambaye naenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, naye ataifanikisha njia yako. Angalia hilo neno, ataifanikisha njia yako. Angalia hilo neno, ataifanikisha njia yako. Maana kuna mafanikio utayapata kwenye maisha yako kwa sababu ya msaada wa malaika ambao Bwana amewatuma kwenye maisha yako. Na sio hivyo tu, Yakobo anang'ang'aniana na malaika. Mwanzo 32 kuanzia mstari wa 24. Yakobo anang'ang'aniana na malaika, anamwambia sikuachi usiponibariki, sikuachi. Maana yake huyu malaika aliyemtokea Yakobo ni malaika afanikishaye. Ndio maana Yakobo alimng'ang'ania akamwambia sikuachi usiponibariki, sikuachi usiponibariki. Baadaye anamuuliza jina lako nani? Anasema jina langu Yakobo. Kwa hiyo kuna malaika ambao Wana uwezo wa kumfanikisha mtu. Kama ambavyo kuna malaika wanaweza kumlinda mtu, kuna malaika wanaweza kumletea mtu habari njema, kama ambavyo kuna malaika wanaweza wakaja wakamuokoa mtu, kuna malaika wanaweza wakaja wakapigana vita vya mtu, kuna malaika wanaweza wakaja kwenye ibada mtu akiwa anaabudu, malaika wa sifa na ibada. Ndivyo ilivyo pia kuna malaika wa kufanikisha. Kutoka 23 mstari wa 20. Wapo malaika wafanikishao. Kutoka 23 ule mstari wa 20. Kutoka 23. Majeshi majeshi. Shadabarabababa. Kutoka 23 ule mstari wa 20. Shanda kanda rabababa. Yando sotalabaya. Rekanda bababa shaka. Anasema hivi, tazama mimi, tena mstari wa 20 na wa 21. Anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani, sikiliza, na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Maana mahali Mungu alipokutengenezea ni pa mafanikio. Tunajua ni mahali pa mafanikio ni kwa sababu Mungu anasema nayajua mawazo ninayekuwazia ni mawazo ya mema. Neno mawazo ya mema kwenye Biblia ya Kiingereza anasema the plans to prosper you. Maana yake mipango na mawazo ya kukufanikisha. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu amekuandalia ni mahali pa mafanikio. Na unapelekwaje hapo mahali pa mafanikio? Ni kupitia malaika wa Bwana. Kwa malaika wa Bwana anaweza kufanikisha. Kukufanikisha kwa njia gani? Kwa kukupeleka mahali ambapo Mungu ameandaa mafanikio yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 21. Twende tena, ngoja nisome tena hapo. Twende mstari wa 23. Hiyo hiyo Kutoka 23 mstari wa 23 sasa. Mstari wa 23. Soma kwa sauti, anasemaje? 1 2 3 twende. Anasema kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na anasemaje? Na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. In fact hiyo kukufikisha ni kukufanikisha. Kwa hiyo malaika wa Bwana wana uwezo wa kumfanikisha mtu. Unataka kuwa tajiri kwenye mambo ya Mungu. Ibrahimu alikuwa tajiri, alikuwa anajua nafasi ya malaika. Yakobo alikuwa tajiri, alikuwa anajua nafasi ya malaika. In fact Yakobo, malaika waliomfanikisha Yakobo ni malaika wa mafanikio, ndio alimpa lile wazo. Chonga vijiti hivi, umezulumiwa vya kutosha. Safari fanya hivi na hivi na hivi, na kuna wanyama fulani watazaliwa. Maana wakati mwingine malaika wanaweza kufanya kazi kwa kuletea wazo la biashara ya kwanza, la kitu cha kufanya. Na unaanzia pale kwenye kidogo, wao wanafanya kazi ya kukieneza, kukuletea wateja. Wanaweza kufanya kazi ya kukuletea wateja au kufanya kazi ya kukupa kitu ambacho ni unique, wengine hawana. Si ufanikiwe tu kwa jina la Yesu. Eti, si ufanikiwe tu kwa jina la Yesu. Hawa malaika tunawaamrisha kuanzia leo waanze kufanya kazi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Jambo lote unataka kuliendea, waagize malaika wafanikishao watangulie mbele yako. Unapotaka kuanza chochote, waagize malaika wafanikishao watangulie mbele yako. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Malaika wafanikishao. Shakabarabababa. Haya. Kwa hiyo nimekwambia cha kwanza kitafanya malaika wafanye kazi kwenye maisha yako ni kuwa na ufahamu. Uwajue malaika, ujue jinsi wanavyofanya kazi na ujue na uwaamini. Yaani uwajue wao ni kina nani, jinsi wanavyofanya kazi na uwaamini. Maisha yetu yanaendeshwa na imani. Anasema maisha ya mwenye haki, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa nini imani au kwa nini uamini? Ni kwa sababu imani ni kitu cha kiroho. Imani ni ile unaamini kwenye vitu ambavyo wakati mwingine hauvioni kwa macho yako. Tafsiri yake ni kwamba hata kama hutawaona malaika physically, amini ya kwamba wanatenda kazi. Hata kama hutawaona malaika ile kwa mwili kwa mwili, macho kwa macho, mdomo kwa mdomo, amini ya kwamba wapo na wanafanya kazi. Imani sio imani eti kwa sababu umeona kitu na ukaona. Bila sema sisi tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Kuona maana yake sio lazima ujidhihirishe na kila kitu cha kimwili, yani uone kila kitu sasa ndo alafu ndo uamini. Sisi tunaamini hata kama hatujawaona waziwazi, tunaamini ya kwamba wanafanya kazi. Kwa hiyo pia waamini. Waamini. Na hapo kwenye kuwaamini pia malaika, weka ile tahadhari ya jana nilikwambia, wakikwambia chochote kilicho kinyume na neno la Mungu usikubali. Paulo anasema yote akija kuhubiria injili iliyo kinyume na hii tuliyohubiri, hata kama ni malaika wa Mungu na alaaniwe. Maana yake malaika hawataki kukuhamisha kwenye neno, wanatakiwa kukusaidia utembee kwenye neno na kwenye mapenzi ya Mungu mpaka umefanikiwa. Haleluya. Haleluya. Haya, cha kwanza ni cha pili kinachokusaidia ufanye kazi na malaika wa Bwana ni kuishi maisha matakatifu. Kumcha Mungu, kuishi maisha matakatifu. Au kumcha Mungu kwenye mabano kule, kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Kanda barababa shaka. Kumcha Bwana. Kwa nini kumcha Bwana? Zaburi 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kichuo wakiwalinda na kuwaokoa wale wamchao. Kwa hiyo uchaji wako, kwa sababu malaika hawa wanafanya kazi na wewe, nilikwambia kwa sababu ya nafasi ambayo umepewa baada ya wokovu. Kwa hiyo moja ya kitu kinawafanya wafanye kazi na wewe ni kwa sababu ya utakatifu ambao utaendelea kuutunza. Utakatifu utagarantii mahusiano yako na Mungu. Na kama we mahusiano yako na Mungu yatakuwa vizuri, malaika pia watafanya kazi upande wako. Uchaji. Jambo lingine litafanya malaika wafanye kazi pamoja na wewe. Jambo lingine ni maisha ya maombi. The lifestyle of prayer. Au the life of prayer. The life of prayer. Maisha ya maombi. Maisha ya maombi. The praying life. Kwa nini maisha ya maombi? Soma popote kwenye Biblia, yoyote ambaye alikuwa na interaction kubwa na malaika alikuwa ni mtu wa maombi. Mwangalie Ibrahim, mtu ambaye alikuwa anajenga madhabahu kila anapoenda, mtu wa maombi. Mwangalie Yakobo, mtu wa maombi. Mwangalie Danieli ambaye alikuwa na interaction na malaika wa Mungu mpaka wanakuja wanafunga makano ya simba. Ukisoma Danieli 6:22 anasema malaika walikuja wakafunga makano ya simba. Danieli alikuwa ni mtu ambaye anaomba mara tatu kwa siku. Mwangalie Daudi ambaye alikuwa na interaction na malaika wa Bwana. Daudi alikuwa anasema, Daudi alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Zaburi ya 55 mstari wa 17, Daudi anasema asubuhi nitaomba, adhuhuri nitaomba na jioni nitaomba. Maana alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Maisha yao ya kuomba, yote ambaye anatembea kwenye maisha ya maombi. Angalia Yesu alikuwa na interaction na malaika. Biblia inasema alipokuwa kule jangwani anaomba, malaika walikuja wakamhudumia. Maana yake yote ambaye anaishi maisha ya maombi ni mtu ambaye atakutana na malaika. Zekaria alipokuwa kwenye muda wa kuomba, malaika wa Bwana walimshukia, wakamletea taarifa ya kwamba mke wako atazaa, atajifungua. Kila anayeomba, na interaction yako kubwa, ukianza kuomba, interaction yako kubwa na malaika ni hasa wale malaika pia wa majibu ya maombi, wanaoleta majibu ya maombi. Hakuna namna utakuwa muombaji na usipate interaction na malaika wa Bwana. Hakuna namna. Nimesemaje? Hakuna namna. Hakuna namna pia kanisa litakuwa ni kanisa linaloomba na lisiwe na interaction na malaika wa Bwana. Hakuna namna. Mitume walipoomba kwa bidii kwa habari ya Petro, ile tu kuomba kwa bidii, kwa juhudi, kulifanya malaika wa Bwana akashuka, akaja akamfungua Petro kutoka gerezani. Maana yake ni hivi, maisha ya maombi yanavuta na kuchochea mtembeo na utendaji kazi wa malaika. Maisha ya maombi yanatengeneza wepesi. Maombi au maisha ya maombi ni kama gari linalotengeneza wepesi wa malaika kufanya kazi kwenye maisha yako. Unapokuwa mtu wa maombi, unatengeneza kama ile ngazi ambayo Yakobo alisema iona imefika mbinguni na inagusa chini ya nchi. Maana yake ni kwamba unapotengeneza maombi yako ni kama ngazi, yanafanya malaika wapate pa kukanyaga, malaika wapate pa kushukia, malaika wapate pa kupitia ili waweze kufanya kazi. Ndio maana hata yale majini, wale wanaotumia majini, shetani, mapepo, wanayafanyia manuizo. Kuna yale maibada yao ya manuizo, wanayafanyia yale maibada. Unakuta ulishai kwenda kwenye duka la mtu anayetumia uchawi, utakuta ameweka udi pale, anawasha udi. In fact sisi maombi kwetu ndo manukato sasa. Sisi ule udi ndo unafanya wale majini wafanye kazi kwa wepesi. Maana yake ule udi unatengeneza mazingira, unatengeneza atmosphere kwenye hilo duka la huyo mtu la yale majini kukaa. Sasa maombi pia, Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 8. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi, kulikuwa na wale wenye uhai wanatokea mbele za Bwana na wamebeba vitasa vya dhahabu ambavyo vimebeba manukato. Anasema manukato haya ni maombi ya watakatifu. Maana yake maombi yako ni manukato. Unapoanza kuomba ni sawa na yule ambaye yuko kwenye duka lake amewasha udi ili majini yamsaidie. Wewe unapokuwa ukiomba kwenye eneo lako la biashara, ni umetengeneza mazingira ya malaika wa Bwana kufanya kazi kwenye hilo eneo. Matendo sura ya 10 mstari wa 3. Matendo sura ya 10 mstari wa 3. Matendo sura ya 10 mstari wa 3. Hapa ni malaika anamtokea Kornelio. Soma kwa sauti hapo. Matendo 10 mstari wa 3. Anasemaje? Anasema akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Angalia mstari wa 4. Huyu ni malaika amemjia Kornelio, anasema akamtazama sana akaogopa na kusema kuna nini? Akamwambia sala zako na sadaka zako. Hilo neno sala zingatia sana. Kila anayeomba atakutana na malaika wa Mungu. Kila anayeomba. Unapojenga maisha ya maombi ya mwendelezo, sio ya kuomba kwa matukio, kuomba kwa mwendelezo, malaika wa Mungu watakutana na wewe kwa namna nyingi na watakusaidia na utawaona kwa namna nyingi. Majeshi, majeshi. Kila muombaji malaika wa Bwana atatembea naye kwa ukubwa. Twende Hesabu 20 mstari wa 16. Hesabu 20 mstari wa 16. Hesabu 20 ule mstari wa 16. Hesabu 20 ule mstari wa 16. Alafu tugeukie huku usome sasa. Geukia huku usome. Soma hapo juu anasemaje? 1 2 3 twende. Anasemaje? Tena tulipomlilia Bwana Akatusikiliza sauti yetu. Ehe. Maana yake huyu malaika alitumwa kwa sababu gani? Wameomba. Nikakuonyesha jana Yesu alipokuwa anaomba kwenye Luka 22 mstari 41 mpaka 43. Alipokuwa anaomba anasema, Baba ikiwezekana kikombe hiki niepushie na nini? Bila sema mstari 43 malaika kutoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Na sasa unapoomba, nikupe siri, unapoomba omba sana kwa kunena kwa lugha. Kwa sababu kwa njia hiyo Roho wa Bwana anaweza kukuongoza kunena lugha za malaika. Wakorintho anasema hata nikinena kwa lugha za malaika, maana yake malaika wana lugha zao. In fact andika namna lugha ambayo malaika wanaielewa. Ya kwanza ni neno la Mungu. Unapoongea neno la Mungu umeongea lugha ambayo malaika wanaielewa. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba watafanya na wataelewa na watafanya kile ambacho unawaambia. Lakini jambo la pili, lugha ya pili ya malaika ni hizo lugha za malaika, hizo lugha za malaika. Na hizi lugha za malaika una uwezo wa kuzinena kwa kuongozwa na Roho wa Bwana. Ukiwa unaomba kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaponena kwa lugha wakati mwingine kwenye kunena kwa lugha kuna tofauti. Kuna lugha ambayo utainena ambayo hata malaika hawasikii. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa pili. Ngoja nikuonyeshe. Kuna lugha kwenye kunena kwa lugha, kuna kuomba, utanena kwa lugha ambayo hata malaika wa Bwana hawaielewi. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili anasema, maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Maana anakuwa anayanena yeye na nani? Na Mungu. Lakini kuna kunena kwa lugha ambapo Roho wa Bwana anaweza kukupa ukaanza kunena. Kwa mfano kuna ile unakuta unaomba alafu inafika mahali unaanza kunena, kwa unanena unajikuta unaanza kunena kwa ujasiri na kwa sauti, na kuna kama vile kuna maneno unashikiliwa kuyaongea hapo hapo unarudia rakata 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 rohoni kuna kitu kinakuwa kinatokea. Kuna malaika wanaelewa hiyo lugha na wanakuwa wanatendea kazi unachokiomba. Hasa maombi mengi ya vita, unapofanya zile spiritual warfare, fanya kwa kunena kwa lugha sana. Kuna malaika wengi wanaachiliwa. Kila unavyonena kuna maelekezo wanayapata na wanatendea kazi. Ndio maana usilazimishe kuelewa kila unachoongea. Kuna malaika wanaelewa. Mtu asikwambie unaongeaje kitu ambacho wewe huelewi. Ni watu hawaelewi, ila kuna malaika wanaelewa na kuna Mungu anayeelewa. Kwa hiyo omba sana kwa kunena kwa lugha. Hiyo ni mojawapo ya njia ya kuhakikisha unaweza kutembea na malaika na kuzungumza nao na kusema nao kwa viwango vya juu. Lakini pia jambo lingine kwenye kuomba ukiwa unaomba, fanya ukiri wa imani. Yale matamko ya neno, fanya ukiri wa neno, ukiri wa imani. Unapofanya ule ukiri wa imani, unapojitabiria kwenye maombi, hiyo ni lugha ambayo malaika wanaelewa na wanafuata lile neno la Bwana uliachilia wakati unafanya ukiri au kujitabiria kwa neno la Bwana. Lugha nyingine ambayo malaika wa Bwana wanaelewa, lugha nyingine ambayo malaika wa Bwana wanaelewa ni lugha za wanadamu. Unaona shetani ni malaika anaongea na Yesu. Anamwambia ikiwa ni mwana wa Mungu, jitupe. Maana malaika pia wanaelewa lugha za wanadamu. Mimi niliwapa ushuhuda wangu wa jinsi nilivyookoka. Malaika wa Bwana alivyokuja akanihubiria injili nikaokoka kabisa mchana kweupe. Maana yake yule ndugu alikuwa anaongea Kiswahili kabisa. Tafsiri yake ni kwamba wanaweza kawa wanaongea pia lugha zingine za wanadamu, lakini kwanza ni ile lugha ya neno. Pili ni ile lugha za malaika. Maana wana lugha zao na hizi unaziongea kwa wepesi ukiwa mtu ambaye unaomba kwa kunena sana kwa lugha, unachuni kwa haraka. Kuna hata nyimbo ambazo ni nyimbo unakuta mtu anaimba hasa yale machanti, zile chanti unakuta mtu anaimba tu ah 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 ah. Wewe unaweza kuwa uelewe sasa ndo nini sasa? Lakini rohoni kuna malaika wanaelewa hiyo, na unavyoimba kuna vitu vinaendelea rohoni, kuna mambo yanaendelea kupangiliwa rohoni, kuna jeshi linaamshwa rohoni. Majeshi, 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 majeshi. Jambo la ngapi? La nne litakalofanya malaika wafanye kazi kwako, malaika wafanye kazi kwako ni kuwa na maisha ya ibada, hasa sifa. Sifa. Wakati unamsifu Mungu ndio wakati ambao malaika wanaachiliwa, kwa sababu kuna malaika wanahusika na hicho kitengo cha sifa. Kuna malaika wanahusika na hicho kitengo cha sifa. Nilikusomea Luka sura ya 2 mstari wa 13. Luka sura ya 2 mstari wa 13 anasema na malaika na jeshi lote la mbinguni walikuwa wakimsifu Mungu. Huu ni wakati ambao Yesu alikuwa amezaliwa. Maana yake kuna malaika wanahusika na sifa. Na nilikwambia mahali pengine kwenye Biblia ukiona linatumika neno jeshi au jeshi la mbinguni au jeshi la Mungu, ujue kabisa wakati huo ni malaika wanaongelewa. Kama Mungu haja specify kwenye hilo andiko, ujue anawaongelea malaika. Anasema ili jeshi la Mungu la kusifu lilishuka, wakawa wanasifu wakati Yesu amezaliwa. Kila mahali ambapo sifa. Ndio maana mitume walipokuwa wakisifu kule gerezani, wanaomba na kusifu, wanaomba, walikuwa wanatumia mbinu zote mbili za kuamsha malaika wa Bwana watokee.
Kila ibada ya sifa inapokuwa inaendelea, kuna malaika wanaachiliwa. Kuna malaika, kila mtu pia ambaye ni mtu wa sifa na kuabudu, popote anapoingia kuna malaika anaingiaga nao. Watu waliposifu, ukuta Yeriko unaanguka. In fact, sifa inatengeneza atmosphere kama ya mbinguni. Sasa nisikilize. Nimesemaje? Nisikilize. Unaposifu huwa unatengeneza mazingira kama yaliyoko mbinguni, kwa sababu mbinguni kinachoendelea ni sifa na ibada, si ndio? Si ndio? Sasa hayo mazingira kwanza huwa ni kama vile yanamchanganya Mungu ashindwe kuelewa hapa ni duniani au ni mbinguni. Na Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa ya watu wake. Kwa hiyo Mungu unaposifu, Mungu anakuja anaketi juu ya sifa yenu. Tafsiri yake ni kwamba mnakuwa mmepageuza hapo mahali kuwa mbingu duniani. Maana yake na malaika wa Mungu, kama Mungu atakuja aketi juu ya sifa, na malaika wa Mungu watakuja kwenye hiyo sifa, watashuka kwenye ile eneo. Walishuka kama waviziao. Yehoshafati anatanguliza watu watakaomwimbia Bwana mbele ya jeshi. Wanatangulia, anasema walipokuwa wakisifu Bwana akainua vizi yao. Maana yake malaika wa vita wanafanya pia kazi sana. Kuna wakati mwingine usilie, usinungunike, usilalamike, wewe msifu Bwana hata kama kuna changamoto unapitia, na Bwana atainua vizi yao na adui zako watapondwa pondwa kabisa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jambo lingine linaamsha malaika wa Bwana ni hiyo sifa. Lakini jambo lingine tena linafanya malaika wa Bwana au uweze kufanya nao kazi kwa wepesi ni kuwa mtu mkarimu. Uwe mkarimu. Tulisoma mwanzoni Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, uwe mtu mkarimu. Mtu mkarimu, mkarimu kwa watu. We sio tu unawapokea vizuri watu, unawafahamu wale ambao wafahamu, uwe mtu mkarimu. Matendo Waibrania 13 mstari wa kwanza na wa pili anasema upendano wa ndugu na udumu. Mstari wa pili anasema muwe makini mnapowapokea wageni. Anasema msiache kuwafadhili wageni, kwa sababu kwa namna hiyo kuna wengine wamepokea malaika bila wao kufanyeje kujua. Maana yake malaika wanafanya kazi kwa watu ambao ni wakarimu. Ndio maana angalia, angalia, angalia. Ibrahim anaona malaika kwenye Mwanzo 18, anaona malaika wakiwa na Bwana, anawafuata, anaambia bwana zangu, kwa nini msije nyumbani kwangu? Mpate hata nafasi mnawe miguu yenu kwanza. Aya, kwenye Mwanzo pia 19, Lutu anaona malaika wa Bwana wanazunguka zunguka jioni. Anasema anawaita, anaambia bwana zangu njooni, nitawapa sehemu ya kulala, mnawe na miguu yenu vumbi itoke kwenye miguu. Na chakula pia nitawapa. Maana yake malaika wa Bwana wanafanya kazi sana kwenye maisha ya watu ambao ni wakarimu. Muangalie Kornelio, alikuwa ni mkarimu, alikuwa anatoa sadaka na sala, sadaka na sala. Kwenye sadaka na sala malaika akamjia kwa sababu ya sadaka zake pia. Watu ambao ni wakarimu ni watu ambao watatembea na malaika wa Bwana. Watauona utendaji kazi wa malaika wa Bwana usiokuwa wa kawaida kwenye maisha yao. Malaika wanapenda watu wakarimu. Ndio maana nakusihi kwa jina la Bwana, kuanzia hapa uwe mtu mkarimu katika jina la Yesu. Nasema kuanzia hapa uwe mtu mkarimu katika jina la Yesu. Kuanzia hapa uwe mtu mkarimu katika jina la Yesu. Labda nikupe jambo lingine tena la mwisho. Hapa uwe mtoaji na mkarimu, mtoaji na mkarimu. Na hivi sio unafanya kama matukio, unafanya kama maisha yako. Kutoa kunakuwa maisha yako. Jambo lingine linafanya ni kutumia jina la Yesu. Kila unapotumia jina la Yesu, kila unapotumia jina la Yesu, kila unapotumia neno la Mungu pia. Neno la Mungu, neno la Mungu na jina la Yesu. Kila unapotumia neno la Mungu, kila unapotumia jina la Yesu, inafanya malaika waingie kufanya kazi. In fact, neno la Mungu unapolitumia, Zaburi 103 mstari wa 20 na 21, malaika wake ni hodari kwenye kutendea kazi neno. Maana moja ya njia ya kufanya malaika wafanye kazi kwenye maisha yako, speak the word. Usiongee madhaifu yako, ongea neno. Usiongee hali unayopitia, ongea neno. Usiongee unachokiona, ongea neno ambalo linataka, neno ambalo limebeba unachotaka kukiona. Unavyoongea neno, malaika wanafanya kazi. Jambo lingine tena la mwisho ni hilo jina la Yesu. In fact, jina la Yesu anasema kila jina hili linapotamkwa, vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na vilivyoko chini ya nchi vinapiga nini? Goti. Tafsiri yake ni kwamba ukiongea jina la mtu limebeba tabia ya mtu, jina la mtu limebeba pia mamlaka ya mtu. Ikichukuliwa barua ikagongelewa muhuri pale, ta ni waziri wa madini au waziri wa viwanda amekuletea hiyo barua. Yaani ikigongelewa tu muhuri, ta muhuri wa waziri, hiyo barua inabeba uzito kama ambao waziri anao. Kwa hiyo jina la Yesu linabeba uzito kama uzito wake. Tafsiri yake ni kwamba popote linapotajwa, malaika wanachokiona ni muhusika mwenye jina, na ndio maana watafanya kazi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Leo hii kona tumeimaliza kwa jina la Yesu. Hii ni silaha yetu ya ngapi? Tulianza ya kwanza, silaha yetu ya kwanza ilikuwa jina la Yesu. Silaha ya pili, mkono wa Bwana, jinsi ya kutumia. Silaha ya tatu leo Malaika wa Bwana. Mungu akitupa neema, kesho tena tunaendelea silaha nyingine, kuwaponda ponda na kuwaharibu hao waovu kwa silaha zote kwa jina la Yesu. Biblia imesema tuvae silaha zote. Kwa hiyo hata vita yetu na shetani tunatumia silaha zote. Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa malaika wa Bwana ninawaagiza kwa neno la Bwana, malaika mliobeba majibu ya maombi yangu kuanzia sasa muyalete kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana mliobeba majibu ya maombi yangu muyalete kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana mliobeba majibu ya maombi yangu muyalete kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza inayozuia au kuchelewesha malaika wa Bwana wasiniletee majibu ya maombi yangu, na iamrisha kwa damu ya Yesu, achia, achia malaika kama watu waliozuiliwa, achia kwa jina la Yesu. Kila majibu ya maombi yangu, ya sadaka zangu, ya sala zangu yaliyozuiliwa, ambayo malaika wa Bwana wameshayapokea, na amrisha yaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa malaika wa Bwana wafanikishao njia, wafanikishe njia yangu, wanilinde njiani kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana nipelekeni hata mahali pale Bwana aliponitengenezea. Malaika wa Bwana nipelekeni hata mahali pale pa mafanikio. Fanikisha njia zangu, fanikisha njia zangu, fanikisha njia zangu. Hebu anza kujiombea, waambie malaika wa Bwana wafanikishe mambo yako, wafanikishe biashara yako, wafanikishe huduma yako, wafanikishe ndoa yako, wafanikishe elimu yako, kila safari iliyoko mbele yako. Waambie malaika wa Bwana wafanikishao wakufanikishe kwa jina la Yesu. Wafanikishe kazi yako, wafanikishe ajira yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakapayantaraba asakababababa yakatanda mama ishaparakata lekanda kaparia eshantana mama lekanda baba saka. Malaika mnahusika na kufanikisha, fanikisha, fanikisha, fanikisha. Nilikwambia malaika anaweza kukuletea watu. Agiza malaika wa Bwana akuletee watu, wasemeshe watu, wasemeshe watu kutoka mbali, wasemeshe popote walipo, wakujie kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wasemeshe walioko Kinzuri, walioko Goba, walioko Ubungo, Kinondoni, Temeke, Gongo la Mboto, Sabasaba, waje kwa jina la Yesu. Shanda kabarata yantaraba baba. Malaika wa Bwana wakusanye, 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 wakusanye. Rikapa yakata zakata la baba lekada banaba eshabratata. Malaika wa Bwana anaweza kufungua vifungo. Amrisha kila vifungo, kila milango iliyofungwa mbele yako ifunguke kwa jina la Yesu, ifunguke kwa jina la Yesu. Naamrisha wewe mlango uliyezuia kanisa lisiende, achia, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Malango ya chuma, malango ya shaba, achia njia, achia njia. Huo mlango uliojifunga mbele ya kampuni yako, mbele ya biashara yako, mbele ya ndoa yako, mbele ya huduma, mbele ya washirika wa mahali hapa na wale wanaomba kwa njia ya mtandao, funguka. Huo mlango wa uchumi nafungua, mlango wa huduma nafungua, mlango wa ndoa nafungua, huo mlango wa kibali achia, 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 achia. Wale malaika wanaohusika na kufungua milango ya gereza wafungue milango ya kila ambaye amefungwa, wafungue milango yako. Orakamandabasaka yandakabarabasaya rekanda baba baba. Unapoendelea kuomba, kuna malaika wanachuma, kuna malaika wanachuma. Rikanda kasaya yantarakapai lekantarabobosa yekosa heyamakanda rabosa yandarakataya. Wale malaika waliobeba mawazo ya mafanikio wakuletee ukiwa umelala, wakuletee ukiwa unatembea, wafungue njia yako, wafanikishe njia yako, wakulinde kwa jina la Yesu, wakulinde sandaka kanda baba baba saka katika jina la Yesu. Wakuletee watu katika jina la Yesu. Nasema malaika wa Bwana wakuletee watu katika jina la Yesu, wakuletee watu katika jina la Yesu. Waongoze hatua zako kuanzia sasa, usijikwae katika jina la Yesu. Kila uliye hapa, malaika wako waliokuwa wamebeba majibu, waliokuwa wamezuiliwa, na wewe unaomba pamoja nasi, wameachiliwa kwa jina la Yesu. Pokea majibu ya miaka mingi, ya miezi mingi, ya siku nyingi, ya masaa mengi yaliyokuwa yamezuiliwa, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mpaka mwisho wa maombi haya, ziwe ni siku zako za shuhuda tu.
Uone majibu ya maombi uliokuwa ukiomba yakijibiwa kwa jina la Yesu. Malaika waliokuwa wamebeba majibu ya taifa la Tanzania wameachiliwa, majibu ya kanisa wameachiliwa, majibu yako wameachiliwa kwa jina la Yesu. Sema amen.